Niko na mtoto wa miaka 8 ambaye alinyanyasiwa na mtu wa miaka 50 na tukapeleka kesi, tuliambiwa faili zilipotea, so naogopa, sidhani kama nitapata haki.
Simulizi ya mama wa mtoto wa miaka 8 aliyebakwa na jirani mwenye umri wa miaka 50. Safari yake ya kupata haki imekuwa ni kama kuukwea mlima.
Ilikuwa around saa 1 nikitoka kazi, ambapo nilifika kwa nyumba nikapata baba akitafuta mtoto. Wenye niliwauliza wanaenda wapi, nilikutana na wao kaa mtoto anampeleka kwenye alikuwa ametoka. Wenye alimpeleka ndio tulijua mtoto alikuwa raped. Kutoka hapo alichukua mwenye alikuwa amerepu mtoto akaenda hosi. Ripoti za daktari zilisema mtoto alikuwa amerepiwa. Kutoka hapo ndio tulienda kwa station, police station kuchukua OB. Wenye tulipata hapo ilikuwa ni kama wanataka kuhudumia, lakini ilikuwa ni kung'ang'ana juu chini tupate haki ya mtoto.
Licha ya kukamatwa kwa mshukiwa na kuwa na ushahidi wa mwanawe pamoja na ripoti ya hospitali, bado mama huyu anataabika kutafuta haki.
Kutoka OC kupeleka ripoti za OC kwenda police station ilikuwa ni ile kung'ang'ana, wananiambia hawawezi nihudumia bila wenye waliona nini witness, wenye watoto wenye walikuwa karibu, hakuwezi kosa kuwa na witness. Hawawezi nihudumia, mara nilete nilipe gari, mara nifanye nitafute watoto wenye walikuwa karibu akicheza na mtoto. Venye niling'ang'ana mpaka hata askari mwenye nilipewa akashike mshukiwa. Askari mwenyewe alikuwa ni ile hataki, ilibidi niende kwa mama wa kijiji ndiye alishika mshukiwa.
Kulingana na Jane Nguku ambaye ni mmoja wa wanaharakati wa kutetea haki, kesi nyingi zinachukua muda mrefu kukamilishwa. Nguka anadai hali hiyo imesababisha wazazi wengi kuondoa kesi zao mahakamani na kuridhia malipo kidogo kama fidia.
Kuna wale wenye wamedhulumiwa unakuta wanajiondoa kwa kesi. Hii ni kwa sababu wale wamewadhulumu wanaenda wanawalipa pesa kidogo juu pengine hawana pesa. Unapata mtu hana pesa, hana hata ya chakula, mtoto alidhulumiwa, lakini unaona baadaye anaenda analipwa. So hata ukimwambia akuje, ujaribu kumfanyia, kumfundisha ama kumwonyesha vile atafanya, ndio visa kama hizo shiise, unakuta anaogopa, hataki kukuja.
Wanaharakati wanasema ipo haja ya mahakama kuharakisha kesi za watoto wanaodhulumiwa na familia za wanaodhulumiwa kuelimishwa kuhusu umuhimu wa kupigania haki za wanao. Christine Musa, K24 Mashinani, kutoka kaunti ya Kajiado.